Zakomba.
There's no one else like Jesus. There's no one else like him. There's nobody else like Jesus. Hakuna, hakuna, hakuna way. Hakuna way. Hakuna way.
Mwalimu mwema aliye tayari kuzifunua tena siri zako kwetu kwa lugha nyepesi. Tujikabidhi katika nguvu ya uongozi wake na katika neema yake ya mafundisho. Tunapoingia kwenye tafakari ya neno lako, tunaomba roho ya hekima na ufunuo ifanye kazi ndani yetu sasa. Bariki maneno haya yawe mbegu bora kwenye udongo mzuri wa mioyo yetu kuzaa matunda uliyokusudia. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba, amen. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena tukutane siku ya leo. Niliahidi nitakupa handouts. Naomba wanakwaya au vijana mnisaidie kila mtu apate moja, na tutakapokuwa tunamalizia nitakugawia tena ingine ya mchoro wa leo. Waongezeke, mwe wengi zaidi, ili tusitumie muda mrefu. Apewe sifa Yesu. Tulianza jana, wengine waanze nyuma, wengine waanzie nyuma, mje kuelekea mbele. Tulianza jana dhana ya vita vya kiroho, mapambano ambayo watoto wa Mungu tunayo duniani kwa sababu ya kusudi tulilobeba. Wale ambao tulikuwepo katika ibada ya alfajiri, niliweka utangulizi wa kutosha kuonyesha kwa nini tunapambana. Tuliona kwamba shetani hana shida na Adam na Eva, lakini ana shida na kile kitu amebeba. Kile tulichobeba ndicho kinachotufanya tunakuwa victims, ndicho kinachotufanya tunakuwa wahanga. Apewe sifa Yesu. Nilitumia mchoro huu asubuhi kwa sababu sasa si wengi wenu mnahudhuria asubuhi na jioni, kwa hiyo kuna vitu mna miss. Kwa hiyo nimedhani ili kunifupishia maelezo, ninajaribu kukwepa kutokurudia sana vitu vya asubuhi kwa sababu jioni kuna mwendo wake tofauti kidogo. Nimetengeneza mchoro huo unisaidie uende nao, lakini nikupe kwanza samara yake. Mchoro huo unanisaidia kufafanua kusudi la Mungu kwa wanadamu. Pale juu kabisa lina mafiga matatu, lina maneno makubwa matatu. Tuseme wote kumiliki, sema tena kustawi, sema tena kuabudu. Na hayo maneno ndio yanayojirudia kwenye mafiga haya matatu: nchi, Adam na ibada. Kwa hiyo kusudi la Mungu si kumiliki wala sio kustawi. Kusudi la Mungu ni ibada. Na asubuhi niliongea kwa kirefu sana. Kwa kuwa tuna rekodi asubuhi na jioni, nitafupisha sana jioni ili nisishindwe kwenda na ile syllabus ya jioni. Lakini unaweza ukapata rekodi za asubuhi za video na za audio, za kutazama na za kusikiliza. Lakini kwa ufupi inaelezeka kwa maneno yaliyoko ubaoni. Nisaidieni kusoma. 1, 2, 3. Kusudi la Mungu la awali ni kumwezesha mwanadamu kuitawala dunia kwa msaada wa Mungu, ili binadamu tuishi maisha mazuri ya ushindi na mafanikio na kuwa vyombo vizuri vya kumwabudu Bwana, kumwabudu Mungu. Tusome ile nyekundu peke yake. Kuitawala dunia, maisha mazuri, kumwabudu Mungu. Rudia tena, kuitawala dunia, maisha mazuri, kumwabudu Mungu. Ndio hii hapa, kuitawala dunia ili Adam aishi maisha mazuri, aweze kuwa chombo kizuri cha ibada. Sasa ibada actually ndio inayotuponza mimi na wewe, tunakuwa victims au tunakuwa wahanga wa vita kutoka kwa shetani, kwa sababu huduma hii ndio huduma nyeti kuliko zote. Huduma zote zitakufa tutakapofika Yerusalemu mpya kule mbinguni, isipokuwa huduma moja tu ya uimbaji ndio itakayobaki. Apewe sifa Yesu, kwa sababu ya umuhimu wake. Yenyewe ndio ilikuwa ya kwanza, zingine zote zilikuja kwa sababu ya hiyo, na zingine zote zitafifia na itabaki hiyo peke yake. Unaweza ukaona katika Ufunuo anasema kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, kutakuwa na kilio wala maumivu wala jasho wala jua wala mauti wala magonjwa. Tutakaa na Bwana milele. Maana yake tutakaa in the presence of God, katika uwepo wa Bwana katika ibada. Sasa ili ibada ifanyike vizuri kule, Adamu aweze kuabudu vizuri, lazima awe na maisha mazuri. Na ili awe na maisha mazuri, lazima awe na mazingira mazuri. Mazingira yakivurugika, maisha yanavurugika. Na maisha yakivurugika, hawezi kuabudu vizuri. Atakuwa anaabudu huku anawaza kodi, anaabudu huku anawaza ugonjwa, anaabudu huku anawaza ajali iliyotokea. Kwa hiyo hofu, panic, uncertainties, kutokujua kesho itakuwaje, ni vitu vinaondoa utulivu wa moyo ambao ndio unahitajika kutengeneza ibada. Ndio maana tunaambiwa kwenye Mithali sura ya 4:23, linda sana moyo wako kuliko vyote unavyolinda, kwa sababu uko moyoni ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Yohana sura ya 4, Baba anawatafuta wale watakaoabudu kutokea ndani katika roho. Kwa hiyo kule rohoni ndiko kuna ibada. Ibada inatokea kwenye moyo wa binadamu. Moyo wa binadamu ni kama engine inayopika ibada mbele za Bwana. Na ibada ndio kitu cha thamani na ndio kitu cha kwanza kabisa mbele za Bwana. Zaburi 22:3 inasema Mungu anaketi katika sifa za Israel. Mungu anaketi, maana yake ana inhabit. Ana inhabit the praise of Israel. Lile neno kuketi ni zaidi ya kukaa, lile neno kuketi maana yake kuishi. Tuliangalia katika ibada ya asubuhi. Wewe u mtakatifu wa Israel, nawe unaketi juu ya sifa za Israel. Na lile neno unaketi, Biblia ya Kiingereza imetumia neno inhabit, maana yake wewe u mtakatifu wa Israel, nawe unaishi katika sifa. Ina maana kama samaki anavyoishi katika maji, Mungu anaishi katika ibada. Mungu anaheshimu ibada kama samaki anavyoheshimu maji, kama binadamu anavyoheshimu hewa. Na shetani anajua hilo kwamba ibada ndio kitu cha thamani kuliko vyote mbele za Bwana. Ndio maana Ufunuo 4 na Ufunuo 5 amejizungushia mamilioni na mamilioni ya malaika ambao usiku na mchana wapumziki, wanasema mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo he's extremely serious about praise and worship. Kuhusu kusifiwa na kuabudiwa, Mungu yuko very serious. Apewe sifa Yesu. Okay, sasa binadamu tuliumbwa kuungana na malaika kumwabudu Mungu, ndio, japo asubuhi nimeelezea kwa lugha nyingine. Lakini nilichotaka ujue ni kwamba shetani anajua uthamani wa ibada kwenye moyo wa Mungu. Shetani anajua. Mungu alikuwa radhi kupoteza heshima ya uungu kwa kiasi ili mradi asipoteze ibada. Sijui kama nitaielezea hii sawa sawa. Nafikiri nimejitumbukiza kwenye maji ambayo singependa kuyaoga sahihi. Sikutakiwa kusema hiyo, lakini sasa kwa sababu nimesema, ngoja nisawazishe. Kabla binadamu hajakuwepo, Mungu alikuwa peke yake. Viumbe wengine wote walikuwa sio watoto wa Mungu, walikuwa ni Watumishi wa Mungu. Asubuhi tuliangalia malaika sio watoto, malaika ni watumishi wa Mungu. Tuliona kuna malaika trilioni 100 ambao kazi yao ni ibada tu. Hesabu yao ni 10,000 mara 10,000 mara 1000 mara 1000. Inapigika, ni namba yenye masifuri 14. Kwa hiyo malaika ndio walioumbwa kwanza, lakini Biblia inaeleza wazi kabisa malaika waliumbwa kama watumishi na sio watoto. Tusome wote ubaoni, Ebrania 1, twende 1 2 3. Kwa kuwa hao malaika amewafanya kuwa roho na kuwa watumishi wa miali ya moto. 14. Je, hao malaika sio roho watumikao? Maana yake ni watumishi waliofanyaje? Waliotumwa kuwahudumia wale watakaorithi wokovu. Kwa hiyo wanatuhudumia sisi binadamu, watoto wa Mungu tutakaorithi wokovu. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko malaika. Mstari wa 4 unasema hivi, twende 1 2 3. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu amefanyika bora kuliko malaika kwa sababu amerithi jina kuu lililo tukufu na la heshima kuliko wao. Na mimi naye tukishakuwa wana, ina maana sisi tunakuwa bora kuliko malaika. Ni hesabu rahisi. Yesu ni mwana na mimi ni mwana na we ni mwana. Kwa hiyo sisi wote ni bora kuliko malaika. Sasa unaelewa kwa nini Yohana alipotembelea mbinguni akapewa ziara na malaika. Malaika alipomaliza kumwonyesha vitu, Yohana akamwangukia malaika, akamsujudia malaika. Ndipo nikaanguka kifudifudi miguuni pa yule malaika ili kumwabudu. Lakini yeye akaniambia, usifanye hivyo, mimi ni mtumishi wako, mimi ni house boy wako pamoja na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu kule duniani. Mwabudu Mungu peke yake. Ufunuo 19 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo 19 9 na 10. Hiyo inakuonyesha kuna utofauti kati ya watoto na watumwa. Na Yesu ameeleza wazi kwenye Yohana 15:15, twende 1 2 3. Mtumwa au mtumishi hajui mambo yote ya bwana wake, yani bosi wake hajui. Ndio maana unaona kule juu uhusiano wa Mungu na malaika una magepo. Uhusiano wa malaika kwenda kwa Mungu umekamilika, lakini Mungu kwenda kwa malaika una mapungufu. Kuna vitu anasema, kuna vitu anaacha, kuna vitu anasema, kuna vitu anaacha. Hawezi kusema kila kitu kwa malaika kwa sababu sio watoto, wale ni watumwa. Hakuna malaika anayethubutu kumuita Mungu baba. Mimi sijawahi kuona kwenye Biblia. Ukipata nionyeshe, unajua Biblia kubwa. Lakini kwa uzoefu wangu wa kusoma Biblia sijawahi ona mahali malaika anamuita Mungu baba, kwa sababu sio baba yao, ni bosi wao. Tunaenda pamoja. Malaika sio watoto, malaika ni watumishi. Sasa nyewe wote mnajua kwamba sifa ya mtumwa na sifa ya mtoto havifanani. Sifa ya mtoto ni nzuri kuliko sifa ya mtumwa. Wale wenye house girl au house boy nyumbani, unajua kwamba binti akikwambia mama umependeza, binti wa kazi, na mtoto akikwambia mama umependeza, hata usipotuambia moyoni unachekelea, unaifaidi zaidi ya mtoto. Ya mtoto huwa ni ina sukari zaidi kuliko ya mtumwa. Kweli si kweli? Wenye watoto sasa. Haleluya. Umewahi kuona baba na kijana wa kazi wanaangalia mpira, alafu goli likaingia, baba na kijana wa kazi wakainuka wakagonga? Umewahi ona? Haiwezekani. Kuna gap la mahusiano, yani hata kama watafurahia wote goli lakini hawawezi gonga. Hawawezi gonga pa pamoja. Kuna gap fulani liko kati yao hata kama hawajagombana. Mama na house girl wanapiga story kabisa. Haiwezekani. Lakini mama na mtoto wake inawezekana, si ndio? Inakuonyesha wazi wazi hakuna gepu kati ya mama na mtoto. Sasa ndio maana Adamu akaumbwa. Adamu alipoumbwa alikuwa anakuja kubridge ile gap Ambayo Mungu alikuwa anaipata kwenye familia mbinguni. In fact, mbinguni Mungu hana familia, ana kampuni tu ya wafanyakazi. Familia iko duniani. Huku ndio kuna watoto. Kwa hiyo Adam aliumbwa kama mwana, kama mtoto. Yaani Mungu alipogundua lile gepu na malaika anashindwa kuabudu vizuri, malaika hata akijitahidi na wimbo mzuri na mziki mzuri, malaika hana bili, hana kodi, hana ada, malaika hana deni, hana kufua, hana kupika, lakini pamoja na kwamba ana mazingira mazuri, ana mziki mzuri, ana sauti nzuri, bado kwa asili yake, sio kama ni mzembe, alivyoumbwa tu kwa asili yake, hawezi kuugusa moyo wa Baba ipasavyo. Afiki, kuna levels hawezi kufika kwenye moyo wa Baba. Na Baba akawa anagundua kabisa hii ibada inakuja lakini ni kama imepungukiwa sukari. Ndio Yesu akasema tumewaumba kama watumwa, sio kama watoto. Mungu akasema okay, tunahitaji nini kupata ibada tamu? Ndio Yesu akasema lazima tumfanye mtoto, tumfanye mtu, alafu tumuongezee kitu malaika hana, tumuongezee uwana wa Mungu. Mungu akasema tufanye mtu, tusirudie kumfanya kama malaika, tumuongezee kitu malaika hana, tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mungu hapo sasa anatengeneza familia. Anachotafuta nini? Sukari kwenye ibada. Anatafuta kuguswa kwa ndani. Kwa hiyo wewe ni product, wewe ni matokeo ya njaa ya Baba. Baba angeshiba na ile ya malaika, mimi na wewe history tusingekuwepo. Tumekuja kwa sababu wale walikuwa hawawezi kutekeleza wito wao 100%. Ndio maana familia ikaja. Apewe sifa Yesu. Msomee jirani yako maandishi mekundu 1 2 3. Adam aliumbwa kama mwana mtoto wa Mungu na alibeba uhusiano kamili tofauti na malaika. Okay, ngoja nikusomee hii hapa kabla ya hiyo. Tusome hii sasa. 1 2 3. Hivyo basi siwaiti ninyi watumwa, kwa sababu mtumwa hajui mambo yote ya bwana wake. Lakini mimi nawaita marafiki, kwa sababu yote yote niliyoyasikia kwa Baba nimewapa. Yote yote nimewapa, sijawaficha. Angalia hapa, nimewaficha wa jamaa baadhi ya vitu, lakini wewe nimekupa kila kitu ulichohitaji. Hiyo ni kukwambia uhusiano wako na malaika haulingani. You are of a higher value. Apewe sifa Yesu. Okay, kwa sababu ya asili yetu na uhusiano tulionao na Mungu, sisi binadamu tunaweza basi kumwabudu Mungu vizuri zaidi kuliko malaika kwa sababu ya uhusiano wa kifamilia ulio kati yetu na yeye. Kwa sababu ya huo uhusiano uliokamilika, binadamu anaweza kuabudu sawasawa. Kwa binadamu tuliumbwa baadaye kama project 2 maalum kabisa kumsifu na kumwabudu Mungu vizuri zaidi kuliko malaika. Apewe sifa Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya. Sasa ndipo unakuja ule mduara sasa. Kwa kuwa huyu mtoto tunamuumba, kwa kuwa huyu mtoto tunamuumba na tunamuumba na uwana wa Mungu, na nataka nije kwenye ile point ya Mungu alikuwa radhi kutokubaki peke yake, kupoteza uungu wake kwa asilimia fulani ili mradi apate ibada, kukuonyesha kwamba ibada ni ya thamani kuliko hata uungu wake. Yuko radhi kupunguza. Na nakuja hapo, najua ni sentence ngumu kuimeza, lakini nakuja hapo. Kwa sasa unaweza ukaelewa kwenye huu mchoro kwa nini kuna hii mistari ya katikati. Huwa nautoaga huu mchoro, sijawahi kueleza hii mistari ya katikati maana yake nini, lakini sasa wewe uliohudhuria umeweza kuelewa imetokana na nini. Na baada ya muda nitaondoa hii, tutabaki na mduara wetu. Amen. Haya, sasa nafikiri umeona kwamba uhusiano wa Mungu na Adam ndio uliozaa mambo mengine. Kwa kuwa huyu ni mtoto, sikiliza sasa, maana maelezo yote haya yamezaliwa na ile sentence kwamba kabla ya binadamu kuwepo Mungu alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake na malaika. Lakini kwa sababu malaika sio watoto, ina maana hawana uungu. Jana tulisoma Zaburi 82 mstari wa 6. Mnakumbuka? Wangapi mkwepo jana? Ulikuwa wapi? Unione baada ya ibada. Jana tulisoma Zaburi 82 mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Tuseme wote, ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Zaburi 82 mstari wa 6. Yesu aliirudia pia kwenye Yohana sura ya 10. Hiyo hiyo. Yesu akairudia kwenye Agano Jipya Yohana sura ya 10. Imeandikwa katika Torati kwamba ninyi ndinyi miungu, wana. Kwa hiyo sikiliza hiyo sentence sasa. Unapokuwa mwana unaambukizwa nini? Uungu. Mtoto wa nyoka ni nyoka, wa mbuzi mbuzi, wa Mungu thank you ni Mungu. Ndio maana nimekwambia kabla Adamu hajaja Mungu alikuwa peke yake. Hao wote ni watumishi. Lakini kwa sababu alikuwa anakosa ibada tamu, sio kwamba hana ibada, ibada anayo, lakini sio tamu kwa sababu ni ya mtumwa. Na Mungu anataka kuabudiwa. Akasema tufanye mtu na tumfanye mwana, wakamfanya. Lakini consequence, Kiswahili chake nini? Consequences. Sio madhara yatokanayo, ningesema nipeni Kiswahili kingine kizuri. Hivyo hivyo yatoka matokeo. Thank you. Matokeo ya kumtengeneza Adam kama mwana, anakuwa pia kamungu kadogo. Ndio maana anaitwa Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo tukaongezeka. Sasa hivi tuko bilioni 7. Lakini alikuwa radhi asibaki peke yake, waongezekee wengine sawa, lakini I shouldn't miss, nisikose ibada nzuri. Mi nataka ibada regardless wataongezeka kiasi gani, mi nataka ibada. Kwa hiyo binadamu asingeweza kuwa mwana wa Mungu bila jimbo la utawala. Ili tu kumfanya mwana lazima tumpe eneo la kutawala, akapewa nchi. Sijui umeona yalivyozaliwa hayo mengine yote. Kwa sababu ni mwana, ni Mungu mdogo. Na kwa sababu ni Mungu mdogo lazima atawale. Haiwezekani malaika apate cha kutawala wakati si mwana, si Mungu. Kwa hiyo kabla binadamu hajaja, Mungu akasema tumtengenezee jimbo lake kabisa na virutubisho vyote vya kustawisha maisha yake, ili atekeleze wito ambao malaika alianza nao lakini ameshindwa kufanya ipasavyo. Tumpe na yeye wito huo huo, kwa sababu ndicho tunachokitaka. Amekuja kwa sababu kuna kitu tulikuwa tuna miss kwenye ibada ya mbinguni, tutakipata kwenye ibada ya duniani. Mungu alikuwa radhi asibaki peke yake, waongezeke, lakini sawa, mimi ili mradi nisikose ibada. Inakupa how anavyo value ibada. Mungu anaheshimu sana ibada. Apewe sifa Yesu. Sasa sijui huo mstari kwa nini niliuweka hapo, lakini maana yake ni kwamba mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida. Maana yake ni kwamba mimi ni Mungu wa faida. Akifanya investment kubwa hivi, usipatikane upande huu, mtagombana. Kwanza amekubali uungu wake ugawanyike. Pili, amekubali kutengeneza jimbo jingine. Hapo anatafuta nini? Anatafuta ibada. Kwa hiyo rasilimali zote zilizowekwa na Mungu zimemgharimu kama expensive investment kwa makusudi na matarajio kwamba zitamzalishia kitu cha thamani kuliko vyote moyoni mwake, yani ibada, yani kusifiwa, yani kutukuzwa. Apewe sifa Yesu. Jamani, tunaenda pamoja? Okay. Na niliahidi pia nitafundisha kwenye ibada hii ilikuwa kuwaje vita ikaanza. Sasa kiongozi wa ile ibada ya mbinguni, anaitwa Lucifer. Kabla hajaitwa Ibilisi, alikuwa anaitwa Lucifer. Maana yake nyota ya alfajiri. Alipata matatizo kidogo.
Tusome Ezekiel 28. Iko ubaoni, tuokoe muda. Ezekiel 28 11 hadi 18. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, nao mwambie, ulikuwa kipeo cha ukamilifu, ukiwa umejaa hekima na ukamilifu katika uzuri. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa mapambo yako: akiki nyekundu, yakuti manjano, zamuradi, kristolitho, shohamu, yaspi, yakuti samawi, yani blue, almasi na zabarajadi, vilishikizwa kwa dhahabu. Yani Mungu alitumia dhahabu kama kifungo, kining'inizio. Ulitiwa mafuta ukawa kerubi mlinzi, kwa kuwa hivyo ndivyo nilivyokusimika. Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu, yani kusanyiko. Ulitembea kati ya mawe ya moto ya Mungu, yani malaika. Ulikuwa mnyofu katika njia zako tangu siku ile ya kuumbwa kwako hadi uovu ulipoonekana ndani yako, kutokana na uchuuzi wa watu waliokujaza udhalimu, ukatenda dhambi. Hivyo nikakuondoa kwa aibu kutoka katika mlima wa Mungu, nikakufukuza kerubi kutoka katika mlima wa mawe ya moto. Kwa kuwa moyo wako ulikuwa na kiburi kwa ajili ya uzuri wako, nawe ukaiharibu hekima yako kwa sababu ya fahari yako. Kwa hiyo nikakutupa chini na nimekufanya, sina uhakika hiyo ni nini, najua nimechapia. Haya. Lakini ni kitu kama aibu au dharau, au nimekufanya aibu mbele za wafalme kwa sababu ya dhambi, yani maovu yako. Umepatia unajisi mahali patakatifu, kwa hiyo nilifanya moto utoke ndani yako na ukakuteketeza, nami nikakufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote waliokutazama, na mataifa yote yaliyokujua yanakustaajabia. Umefikia mwisho wa kutisha, na hautakuwepo hekaluni tena milele. Nitarudi kuelezea baadhi ya vitu. Mstari Isaya sasa, Isaya 14:10-19 anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni ewe nyota ya alfajiri. Ndio maana ya neno Lucifer, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa wewe uliangusha mataifa, kwa sababu ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nita ya kwanza. Nitainua kiti changu juu ya nyota za Mungu, nita ya pili. Nitaketi juu ya mlima wa makutano, nita ya tatu, katika pande za mwisho ya kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nita ya nne. Nitafanana na yeye aliye juu, nita ya tano. Hapo ndio ukengeufu ukawa umeingia. Na Mikaeli malaika wa Mungu akasema, umesemaje? Hebu rudia. Ndio vita ikaanzia hapo. Lakini utashushwa mpaka kuzimuni, mpaka pande za mwisho za shimoni, na wale waliokuona watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, hivi ni huyu ndiye aliyetetemesha dunia huyu kweli? Je, huyu ndiye aliyetikisa falme? Hivi huyu ndiye aliye... Haya, akaipindua miji yake, na huyu ndiye asiyewafungua wafungwa wakaenda zao. Wafalme wote wa mataifa wamezikwa kwa heshima zao, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe, bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Yani hata hakuingia kaburini, kama chipukizi lililochukiza sana. Umetupwa mbali kama vazi la mtu aliyeuawa, kama mzoga uliokanyagwa, kama watu washukao shimoni. Hao wote watajibu wakikwambia, je, wewe umekuwa dhaifu kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako utashushwa navyo hata kuzimu. Funza wametandazwa chini yako na wadudu juu yako. Tunaenda pamoja. Ndipo ile vita iliyotangazwa kwenye Ufunuo ikaanzia hapo. Sasa nataka nikuonyeshe vitu kama vitano vilivyosababisha Lucifer akaanguka. Cha kwanza, alikuwa na hekima sana sana. Kwa hiyo wote wenye hekima mwe waangalifu. Cha pili, Alikuwa mzuri sana. Kwa hiyo wote mlio wazuri mwe waangalifu. Cha tatu, alikuwa amepambwa sana. Kwa hiyo wale wote mnaopenda mapambo mwe waangalifu. Cha nne, alikuwa na karama kubwa ya muziki. Kwa hiyo wale wote wenye karama hasa ya muziki na uimbaji mwe waangalifu. Cha tano, alikuwa kiongozi, alikuwa juu ya mlima wa moto. Kwa hiyo wote ambao mna madaraka muwe waangalifu. Nirudie: uzuri, hekima, mapambo, kipawa na uongozi, madaraka. Hivi vitu vitano vimechangia kuanguka kwa Lucifer na vilichangia kuanguka kwa watu wengi mpaka leo. Tunaenda pamoja? Okay. Vikasababisha nini? Vikasababisha moyo wake kutukuka. Biblia inasema kwa sababu ya mwangaza wako. Lucifer ni nyota, alikuwa anang'aa, alikuwa na mwangaza kwenye kifua chake, alikuwa na mawe yote ya thamani, almasi, zabarajadi, jaspi, shohamu, yakuti manjano, yakuti samawi, vyote vilikuwa vimebandikwa kwenye kifua chake. Utukufu wa Mungu unapoingia hekaluni na Lucifer yuko mbele anaongoza kwaya, ile nuru ya Mungu ikipiga kifua cha Lucifer, nyumba yote inajaa rangi. Ndio maana ukiingia kwenye majumba ya starehe unakutana na disco light. Disco light. Kwa hiyo kulikuwa na disco lights, kulikuwa na taa zenye rangi kwenye nyumba ya Bwana, lakini zilitoka kwenye kifua cha Lucifer kwa kuakisi mwanga wa Jehova anapoingia kupokea ibada. Sasa ile ikamfanya awe wa pekee. Hakuna malaika alikuwa amepambwa kiasi hicho, na hakuna malaika alikuwa na kipawa cha mziki na uimbaji kama yeye. Alikuwa kiongozi wa kwaya. Alikuwa hahitaji kusoma note. Lucifer akiinama, akiinuka na tuni mpya. Wanaweza kaimba hiyo wiki tatu. Wakimaliza wanarusha kale kakaratasi duniani, ndio kanaangukia Singida kwa Rose Muhando, na yeye anakuja na kawimbo kapya. Lakini kumbe mbinguni wamemaliza kukatumia. Wanaimba tena wimbo mwingine kutoka katika moyo wa Lucifer kwa ajili ya Jehova. Akimaliza chui wanakarusha chini, ndio kanaangukia kwa Upendo Nkone, naye anakadaka anakuja na tuni mpya. You see, mbinguni hawaimbi wimbo mara mbili. Biblia inasema wanaimba wimbo mpya. It is a new song every day. Na hizo tunes sasa ndio huwa zinadondoka Marekani, Korea, Tanzania, South Africa, na sisi ndio tunatengeneza concert. Tafikiri nilikuwepo. Sasa ule utukufu na ule uzuri na kile cheo na kile kipawa vilinyanyua mabega, vikamfanya awe wa pekee, na yeye alijijua ni wa pekee. Biblia inasema kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya uovu na kwa sababu ya uchuuzi. Hivi mnajua uchuuzi? Mnajua uchuuzi? Uchuuzi ni nini? Udalali, promotion. Unasikia wachuuzaji, yani wauzaji wadogo wadogo ambao wana promote bidhaa zao kwenye madirisha ya magari ya watu. Sasa Biblia inasema kwa sababu ya uchuuzi wa watu wako, ina maana kwenye ile idara ya ibada, kulikuwa kuna idara ya ulinzi chini ya malaika anaitwa Mikael, kulikuwa na idara ya habari chini ya malaika anaitwa Gabriel, kulikuwa na idara ya ibada chini ya Lucifer. Ziko zingine Biblia haizisemi straight, lakini zipo. Kwa mfano kuna kitabu kimoja ninakisoma saizi cha uchumi wa mbinguni. Mchungaji mmoja wa Marekani anasema akiwa kwenye maombi alikutana na malaika mkubwa sana. Malaika akamwambia, usiogope, mimi ninahusika na hazina ya mbinguni. Alafu kulikuwa na malaika mwingine pembeni akasema yule ni Raphael. Kwa hiyo sisi tunamjua Michael, Gabriel, lakini kumbe kuna Raphael. Linatokana na neno Rafa, maana yake Mungu ni mponyaji. Kwa kuna malaika anaye deal na uponyaji tu. Alafu mnamjua Israel. Waislamu wanamjua sana Israel. Sijui kwa nini wanamjua sana Israel, anaye deal na mauti. Okay, yaisha hayo. Turudi kwenye point.
Kwa hiyo kuna malaika wana idara nyingi, japo Biblia ina wapromoti watatu wakubwa: ibada, ulinzi na mawasiliano. Lakini wapo wa uponyaji, wapo wa uchumi, wapo wa mauti, wapo wa vita, wapo malaika kazi yao ni kupiga. Okay. Sasa wote lazima wanapataga muda wa kuja ibadani. Kuna muda wa ibada wa malaika wote. Lakini wakimaliza kipindi cha ibada wanaenda kwenye idara zao. Kuna wasiotoka mbele za Bwana. Wale wasiotoka mbele za Bwana ndio wanaitwa makerubi na maserafi, ambao kazi yao ni ibada tu. Hawaendi kwenye habari, hawaendi kwenye vita, hawaendi kwenye uponyaji, hawaendi kwenye uchumi, wao ni ibada tu masaa 24. Sasa hao ndio Biblia inasema kwenye Ezekiel, kwa sababu ya uchuuzi wa watu wako. Ina maana ana idara yake. Lakini Mikaeli akija na idara yake ibadani, Gabriel akija na idara yake ibadani, wanamkuta Lucifer ndio kiongozi. Ndio maana aliitwa Archangel, aliitwa malaika mkuu wa malaika wote. Kwa hiyo alikuwa na cheo, na alikuwa na kipawa, na alikuwa na uzuri, na alikuwa na mapambo. Hivyo vikamfanya atukuke moyo wake. Halafu akasema siku moja baada ya ibada kuisha, akamruhusu Jehova aingie ofisini. Alipohakikisha mlango umefungwa akasema msiondoke, matangazo. Akacheka kabisa mlango umefungwa vizuri. Akasema nina matangazo. Nataka ninyanyue kiti changu juu ya kiti cha Mwenyezi, nifanane na yeye aliye juu. Ndio Mikaeli akasema what? Hebu rudia. Nataka kunyanyua kiti changu juu ya kiti cha Mwenyezi. Watu wake wakasema ndio. Hamna kama wewe Bwana. Nani amepambwa kama wewe Bwana, eh? Na Lucifer naye ananyanyua joho lake anasema, hebu niangalie jamani, nani kama mimi jamani, eh? Ndio Mikaeli akasema hiyo imetoka wapi? Kaa chini, uko kwenye idara yangu. Siwezi kukaa wakati unaharibu katiba ya mbinguni, anayeabudiwa ni mmoja tu. Sisi wote ni viumbe. Akasema kaa chini Mikaeli, nimesema uko kwenye idara yangu. Akasema siwezi kukaa chini wakati unapindua serikali. Lucifer akasema hebu nipeni upanga. Mikaeli akasema na mimi nipeni upanga. Kukawa na vita mbinguni. Tunakwenda pamoja. Watu wake walimchuuza, walimpromote sana. Lucifer akimaliza ibada, watu walikuwa wanagombania mkono wake. Ah, mpendwa umeimba. Mpendwa unaimba. Hamna kama hivi, unapataje nyimbo? Na mtu akitoka kushika mkono wa Lucifer, hataki kushikwa na mtu mwingine, sema, wewe usinishike, mimi nimemshika Lucifer, utanichafua. Alikuwa na upekee wake na utukufu. Basi hiyo ikatengeneza kiburi, ndio Mungu akakifuata kwa sababu ya kiburi chako na kutupa chini. Kwa hiyo wakati anajipromote pale, Mungu yuko ibada, yuko ofisini, Mikaeli akapigana, akachukua majeshi yake, wakapigana na wa malaika wa shetani. Sasa hebu fungua Ufunuo 12 nikuonyeshe mstari wa 3 na wa 4 Biblia inavyosema. Ufunuo 12. Utaona Biblia inasema moja ya tatu ya malaika, moja ya tatu ya malaika wa Mungu walikubaliana na uongo wa shetani. Yaani kama Mungu alikuwa na malaika 30, malaika 10 walikubaliana na uongo wa shetani. Kama Mungu alikuwa na malaika 300, malaika 100 walikubaliana na uongo wa shetani. Ufunuo 12 mstari wa 3 na mstari wa 4. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umefika Ufunuo? Kuna mtu anahitaji kwenda kwenye yaliyomo kupata ufunuo? Utakuwa unahitaji maombezi hakika. Mstari wa 3 kwa sauti 1 2 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, yule joka mkubwa mwekundu alikuwa na vichwa 7, alikuwa na pembe 10, na juu ya vichwa vyake alikuwa na vilemba 7. Hiyo tuiache kwanza. Mstari wa 4. Na mkiani mwake anakokota theluthi ya nyota za mbinguni, manake malaika wa mbinguni, na akaziangusha katika nchi.
Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo tu amle mtoto. Hiyo pia iache kwanza. Nilitaka uone ile kwamba theluthi ya malaika wa Mungu walidanganyika na shetani. Wakati ule anaitwa Lucifer kabla hajawa Ibilisi. Kwa hiyo alikuwa anakokota kwenye mkia wake theluthi ya nyota za mbinguni. Haya, twende mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao pakonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ili audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata katika nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Au ndio majini na ndio mapepo wa leo. Nikasikia sauti mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu huku mbinguni na nguvu na ufalme kwa Mungu wetu na mamlaka kwa Kristo wake. Wanagonga cheers, kepe kepe, cheers ke. Huku kumekuwa wokovu mbinguni, lakini ole wa nchi na bahari, kwa sababu ametupwa kwenu mshtaki anayewashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yao watakufa. 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mnaokaa humo, lakini ole wa nchi na bahari, kwa maana Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kwamba ana wakati mchache. Na Luka sura ya 4 ni ushawishi wa kumdanganya Yesu. Inaonyesha ndio wito wake duniani kudanganya. Biblia inasema ili audanganye ulimwengu. Kwa unaposoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, anasema Mungu ametupa nguvu zake, ametupa neno lake, ili kwa hizo mbili, nguvu zake na ahadi zake, tuweze kubeba tabia za kimungu, tuweze kushinda nini? Hapo chini kabisa, tushinde nini? Uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa tunaishi kwenye ulimwengu ulioharibika. Kabla dhambi haijaingia, kulikuwa na uhusiano wa moja kwa moja kati ya Mungu na roho ya binadamu, na kulikuwa na nguvu ya Mungu inayomsaidia huyu roho kutawala tabia, nafsi, kutawala mwili, dunia, biashara, mifugo na mashamba, na kutawala hayo mapepo ambao ni malaika walioasi. Na binadamu alikuwa na cheo namba 2 duniani baada tu ya Mungu ni Adam. Na kwa sababu ni mkubwa kuliko malaika, ana thamani kuliko malaika, ndio maana unaona malaika wako chini yake, cheo namba 3. Utaona katika Zaburi anasema mwanadamu ni nani hata umemwangalia kwa kiasi hiki, umemfanya mdogo kidogo kuliko Mungu, ukamvika huyo mtu utukufu na heshima, ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako, na ukaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, samaki, ndege na kila kitu kinachopita katika nchi. Lile neno juu ya, umemtawaza na kumweka juu ya. Waingereza wanasema over all, Wa Israeli wanasema mashel, Waarabu wanasema mashal. Mashal. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa hivyo vyeo vyote Adam alivitumia kumiliki na kutawala mazingira ili awe na maisha mazuri, ili awe chombo kizuri cha ibada. Kabla dhambi haijaingia kulikuwa na msaada kutoka kwa Mungu kuingia kwenye roho ya mtu ili mtu aweze kutawala mwili, dunia na mashetani. Lakini dhambi ilipoingia ikakata ule msaada pale juu. Unaona kati ya Mungu na roho kumekatika. Msaada umekatika kwa sababu gani? Warumi 3, wanadamu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na utukufu, wamepungukiwa na msaada. Na Wakorinto inasema Mungu hana ushirika na dhambi. Sasa unaweza ukaangalia vita ilikoanza, wale tuliotakiwa kuwatawala mishale imegeuka. Sasa wanatutawala kwa sababu sisi tumekatikiwa umeme, tumeishiwa mafuta, tumepoteza msaada. Na mbaya zaidi, tulipopoteza utukufu tulipoteza cheo, kwa sababu utukufu ulitupa cheo. Anasema umemvika taji ya utukufu na heshima. Tusome wote, 1 2 3. Ukamvika huyo mtu taji ya utukufu na heshima, kisha ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kwa hiyo utukufu ulitupa cheo. Maana yake ukipoteza utukufu unapoteza cheo. Na unaona Adamu anaanguka chini na shetani anakuja kukaa kwenye nafasi ya Adam, na vyeo vyote vilivyokuwa juu ya Adam vikawa juu ya shetani.
Yeye ndiye akawa mfalme wa anga sawa sawa na Waefeso 2. Yeye ndiye akawa Mungu wa dunia sawa sawa na Wakorinto wa pili 4. Yeye ndiye akawa controller wa dunia sawa sawa na waraka wa kwanza wa Yohana 5:19. Yeye ndiye akawa mkuu wa ulimwengu huu. Yesu amemtaja shetani kwamba ni mkuu katika sura tatu tofauti: Yohana 12, Yohana 14 na Yohana 16. Kwa kinywa chake Yesu anamtaja shetani ndiye mkuu, kwa sababu ukuu huu ulikuwa wa Adam, uungu ulikuwa wa Adam, ufalme ulikuwa ni wa Adam. Luka 4 unaona shetani anamtambia Yesu na kusema, ukiinama na kunisujudia nitakupa utajiri wa dunia, uko mikononi mwangu na mimi naweza kumpa mtu yote nitakaye. Na Yesu hakubisha, alikataa kusujudu ndio, lakini hakubisha kwamba viko mikononi mwake. Anajua kabisa mbingu na nchi ni mali ya Bwana, ndio. Tulimkabidhi Adam, ndio. Akatapeliwa, ndio. Kwa hiyo Yesu amekuja kurejesha ufalme wa Mungu tulioupoteza katika bustani ya Eden. Ndio maana Mungu alipokwenda bustanini, Adam na Eva walijificha. Shetani hakujificha. Shetani alikuwa amepumzika tu juu ya mti, anasema good evening sir. Amenipa. Ulimpa wewe? Amenipa mimi. Kwa hiyo kisheria kama unataka tena kachukue kwake. Sio kwangu. Hujanipa wewe. Hii kanipa yeye. Kwa hiyo kama unataka ufalme kauchukue kwake. Na Mungu akawa hawezi kwenda kwa Adam kwa sababu kuna shimo kubwa linaitwa dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo hawezi kumreach Adam kwa sababu ya distance inaitwa dhambi. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna Mungu atampora shetani mpaka Adam ndio akampore shetani. Lakini Adam anamporaje shetani wakati sasa hivi Adam ni katibu kata, shetani ni rais? Unamporaje? Kwa hiyo kulikuwa na gap. Mungu hawezi kumfikia Adam kwa sababu ya gap inaitwa dhambi. Lakini hakuna namna Mungu atauchukua ufalme kwa shetani, maana Mungu hakumpa shetani. Kwa hiyo kisheria lazima akachukue kwa Adam, na kwa Adam hawezi kufika. Na Adam hawezi kwenda kuchukua kwa shetani kutokana na cheo. Kukawa hakuna tumaini mpaka Yesu akasema, nitume mimi, niko tayari kuvua uungu nikawe Adam, nizaliwe kama Adam, nitembee kama Adam, nipigane kama Adamu wa pili, sio Adamu wa kwanza, Adamu wa pili. Mimi nitaenda kuchukua ile kitu pale. Lakini sasa ukizaliwa kama Adam na kuzaliwa na mbegu ya mwanaume, na wewe utakuwa gerezani, hautaweza kumfikia. Ndio Roho Mtakatifu akasema, mimi nitampeleka, asiingizwe kwenye tumbo la Mariamu kwa mbegu ya mwanaume, atazaliwa gerezani, atashindwa kutawala. Mimi nitampeleka akapewe tu mwili kwenye tumbo la Mariamu. Ndio Mungu akasema, ya Roho Mtakatifu mpeleke. Kwa hiyo Yesu akaingia kwenye ubinadamu bila kupita kwenye anguko la mbegu ya mwanaume. Ndio maana Mungu alikwepa mbegu ya mwanaume ili kukwepa gereza, ili huyu mtu awe na damu takatifu inayoweza kuunganisha daraja na kufanya upatanisho kati ya Mungu na binadamu. Ndio maana ilibidi asizaliwe kwa njia ya Yusufu, azaliwe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ualimu kazi. Maana ningekuwa mwinjilisti wala sina haja kukuelewesha, nakwambia tu amini. Hata kama hujaelewa amini. Lakini mwalimu mpaka ukate kona ueleweshe watu imekuwaje amezaliwa bila mwanaume. Safari ndefu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kwa hiyo alipozaliwa alikuwa ameingia kwenye mechi, ana jezi zote, lakini hakupita kwenye kawaida ya mwanaume, hakupita kwenye kawaida ya mwanaume, kawaida ya binadamu. Shetani akitaka kulalamika, hii ni mechi kati ya kuzimu na binadamu, wewe Mungu umeingiaje? Anasema hebu niangalie, nina nyama, nina damu, nina mfupa, nina jezi zote, unalalamika nini? Ndio Yesu akaanza kurudisha magoli kwenye upande wake. Anataka kugomba, hawezi kugomba, maana ni Adamu 100%, lakini pia ni Mungu 100%. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ajenda yake ilikuwa ni kumuondoa hapa. Na kwa sababu sasa yeye ana uungu, ana uwezo wa kwenda juu, Maana ana uungu, yuko juu ya shetani. Kwa hiyo ana uwezo wa kumfikia. Akabatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kazi. Na Biblia inasema pale msalabani, kwa njia ya roho wake, roho yake akawaendea roho waliokuwa kifungoni. Wakolosai inasema akazivunja falme za giza, akazifanya aibu, akazifanya fedheha. Amen. Akaturudishia ufalme. Kwa hiyo baada ya wokovu Yesu akaja kuunganisha daraja lililovunjika kati ya Mungu na binadamu, na damu yake ilipotakasa ile sebule pale katikati, Roho Mtakatifu tuliyempoteza katika bustani ya Eden akarudi maishani mwetu. Waefeso sura ya 2 inasema, tuseme wote, akatufufua pamoja naye. Sema tena, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye juu sana kuliko falme na mamlaka zote. Efeso 2 na Efeso 1 inasema juu sana. Kwa hiyo kwa lile daraja kuunganishwa, wale wanaompokea wanahama kutoka mautini, wanapewa sura na mfano wa Mungu, wanakuwa maadamu wa pili. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu Kristo kama mwokozi wako, wewe ni Mkristo wa utamaduni, wewe huyu hapa. Dunia inakutawala, mazingira yanakutawala, biashara, mifugo, mashamba, yani vitakufrustrate tu. Mapepo yatakufrustrate vile vile. Na usijaribu kumkemea shetani from this position, ni bosi wako. You see? Kisheria huwezi. Watafute walio juu, waliompokea Yesu, wamezaliwa mara ya pili, wameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Wao hawana Ukristo wa utamaduni. Ni watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa mtoto aliyempokea Yesu, yani babako ameokoka, mamako ameokoka, isipokuwa wewe, wewe ni mjukuu wa Mungu. Na Mungu hana wajukuu sasa, ana watoto tu. Kwa hiyo lazima na wewe uzaliwe upya. Mimi baba yangu na mamangu wameokoka kabla hawajaoana. Kwa mimi nimeanza kusikia Bwana asifiwe tumboni mwa mamangu. Lakini nilipofika form 3 mwezi wa 8 tarehe 5 saa 11:30 jioni mwaka 92, siwezi sahau. This change, this miracle, muujiza huu wa kuzaliwa upya ulitokea ndani yangu. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Tuna watu ambao hawajaokoka bado, wanampenda Mungu ndio, wanakwenda kanisani ndio, lakini wokovu kwao bado. Wanajaribu saa zingine kuingia katika maombi ya vita na kukemea shetani na kushauri kwa upendo wa Kristo, usifanye tena. Kwa usalama wako is extremely dangerous. Ni hatari sana kuingia katika vita na bosi wako. Shetani ni bosi kwa wale wote ambao hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wapo watoto wa askofu mmoja kwenye Biblia walijaribu kukemea pepo wakati hawajaokoka. Nafikiri hawatarudia tena. Ngoja nikutafutie Matendo 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 20. Watoto wa kuhani mkuu anaitwa Skewa. Sijui kwa nini nimezoea kuandika Sekwa. Ni Skewa, si ndio jamani? Skewa. Lakini Sekwa imenikaa, yani kila siku nasema Sekwa, kumbe ni Skewa. Matendo 19:11 hadi 20. Utaona Biblia inasema Mungu alifanya miujiza mingi ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo, kwamba leso na vitambaa vilivyokuwa vimegusa mwili wa Paulo vilibeba upako, na vilipowekwa juu ya wagonjwa walipona magonjwa yao na pepo wachafu wakatoka. Sasa kulikuwa na watoto 7 wa Skewa askofu mkuu, walikuwa pia ni wapunga pepo. Wakajaribu kutoa mapepo kwa kutumia jina la Yesu.
Yule anayehubiriwa na Paulo. Wakamwambia mtu mmoja mwenye pepo akasema, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo tunakuamuru mtoke huyu mtu. Ina maana sio Yesu wetu, ni Yesu wa Paulo. Yule mwenye pepo akawajibu, mimi Yesu namjua na mimi Paulo namjua, ila nyie ni kina nani? Kwa lugha nyingine, aliwatafuta huku juu akawakosa, akawatafuta huku chini akawakuta, akasema, Allah, nyie ni bwana wadogo, mko chini yangu, mnajaribu kunikemea. Ngoja niwaonyeshe example, msirudie tena. Biblia inasema kisha yule mwenye pepo mchafu akawarukia wawili tu kati ya saba, wawili tu kuwaonyesha example. Akawashambulia vikali, akawashinda nguvu wote saba. Nao mlango ulipofunguka wakatoka kwenye ile nyumba wakikimbia, wakiwa uchi, hawana nguo, na wakiwa wamejeruhiwa vibaya, tena wanachuruzika damu. Na habari hii ikajulikana Dar es Salaam yote, mpaka Mlandizi, mpaka Morogoro. Na hofu kuu ikawajaa watu wote, na jina la Yesu likahesabiwa, likaheshimiwa. Na wengi wa wale waliokuwa wameamini, wameokoka wakati huo, wakaja waziwazi wakatubu maovu yao. Na idadi kubwa ya wale waliofanya mambo ya uganga wakaleta vitabu vya uganga wakateketeza kwa moto hadharani. Na walipofanya hesabu ya thamani ya vitabu vilivyoteketezwa, ilikuwa yapata drakamu 50,000 za fedha. Na hivyo neno la Bwana likaenea sana na kuwa na nguvu katika pande zote za Efeso. Kwa hiyo pasipo mamlaka ya kiroho, hii nitakufundisha kesho, usijaribu kutawala ulimwengu wa roho au kubadilisha mambo. Mtu wa Mungu akitaka kuleta mabadiliko lazima awe kwanza na madaraka. Apewe sifa Yesu. Katika hali ya kuokoka, mtu wa Mungu anapewa mamlaka yaliyo makubwa zaidi kuliko mamlaka hata ya wazee wetu Adam na Eva. Unajua Adam na Eva walikuwa chini kidogo kuliko Mungu. Lakini katika Agano Jipya tumewekwa pamoja na Mungu. Hii ni mamlaka kubwa, ni mamlaka kubwa sana, ili mtoto wa Mungu aweze kurudi katika kumiliki na kutawala maisha yake. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huwezi kutawala mazingira, huwezi kutawala maisha na kuwa chombo kizuri cha ibada kama hujui Yesu ni nani kwako na huna mamlaka. Kwa hiyo kusudi kuu la kwanza, Mungu alikuwa anataka binadamu aweze kutawala. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa katika Agano Jipya, Yesu anapoturudishia mamlaka, analitangazia kanisa wajibu wa kufanya vita. Katika Agano Jipya, Yesu analitangazia kanisa wajibu wa kwenda kufanya vita ili kuvunja kazi za shetani na kujenga ufalme wa Mungu. Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18, twende 1 2 3. Nami nitalijenga kanisa langu, litapambana na milango ya kuzimu, yani nguvu za giza, na milango ya kuzimu haitaweza kabisa kulishinda kanisa langu nitakalolijenga juu ya mwamba huu, juu ya msingi huu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye Mathayo 16:18 tunapewa kusudi la kuwepo kwa kanisa. Miezi miwili mitatu nilisema hivi hapa hapa kwenye ibada ya asubuhi, nilisema kanisa ni bibi harusi, Yesu ni bwana harusi. Wajibu wetu ni kujipamba na kutunza tifu mpaka tutakapoingia kwenye harusi ya mwanakondoo.
Kanisa ni matawi, wajibu wetu ni kuzaa. Yesu ni mzabibu na Baba ni mkulima. Kanisa ni kondoo na Yesu ni mchungaji. Wajibu wetu ni kufuata sauti ya mchungaji. Kanisa ni barua, dunia inatusoma, wajibu wetu ni kubeba ushuhuda mzuri. Kanisa ni nuru. Amen. Wajibu wetu ni kuangaza na watu waone matendo mema. Kanisa ni chumvi, wajibu wetu ni kukoleza ladha nzuri kwenye jamii ili watu wamtukuze Bwana. Kanisa ni vitu vingi, lakini kwa mara ya kwanza kanisa linapotambulishwa duniani, the first introduction of the church in the scriptures and in the world ilifanyika kwenye Mathayo 16:18. Narudia, kabla ya Mathayo 16:18 hakuna neno kanisa kwenye Bible. Kwa mara ya kwanza kanisa linapotajwa linatajwa Mathayo 16:18 kwa kinywa cha Yesu mwenyewe. Na picha ya kwanza ya kanisa lilipotambulishwa ni vita. Kabla hujawa bibi harusi, kabla hujawa tawi, kabla hujawa nuru, kabla hujawa kondoo, wewe ni soja. Mwambie jirani yako, wewe ni askari wa Yesu. So sad. Inasikitisha kabisa kwamba tuna maaskari wasiojua bunduki, wasiojua risasi, wasiojua adui, wasiojua uwanja wa vita, lakini ni maaskari. Ndio maana tunaambiwa vaeni silaha zote, Waefeso sura ya 6. Kwa hiyo wito namba 1 wa kanisa ni vita. Kabla dhambi haijaingia ilikuwa kutawala tu, lakini dhambi ilipoingia ilitunyang'anya utawala. Yesu ameturudishia utawala, lakini tumepoteza vitu vingi sana. Tumepoteza afya, tumepoteza uchumi, tumepoteza amani, tumepoteza furaha, tumepoteza ustawi. Kwa hiyo unaporudishiwa mamlaka kwenye Agano Jipya, lazima kwenda kurudisha vitu tulivyopoteza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunaambiwa tuvae silaha, tupeleke mapambano kwenye milango ya kuzimu. Milango ya kuzimu inatajwa kama defense. Kanisa ndio offense. Milango ya kuzimu inatajwa kama wanaozuia, ndio maana jina mlango. Mlango hausogei. Lakini kanisa ndio tunaoshambulia, ndio picha. Lakini angalia Wakristo wanavyoishi. Wanaishi kama vile wao ndio defense. Jamani, yani shetani amejiinua, kaniinukia. Yani wewe unaongea hivyo wakati wewe ndio mshambuliaji. Umerudi golini na golikipa wa kule kaja kufunga kwako. Uzembe first class. Kanisa ndio tunashambulia. Milango ya kuzimu inazuia. Lakini angalia lugha za wapendwa wengi. Ziko kushambuliwa na kupigwa na hata angalia hata sala zetu, Baba ndio tunatawanyika, Baba tuzingire, Baba utulinde. Yaani tumekuwa kama vile panzi kwenye banda la kuku, ambayo sio picha halisi ya sisi ni nani. Kataa hiyo picha katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kuzuia, wewe ni mtu wa kushambulia. Shetani ndio anahenya kuzuia, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Apewe sifa Yesu. Inatosha kwa leo. Mtoto mwenzenu nilikuwa naongea tangu asubuhi, sije nikashindwa hata kumsalimia mke wangu nikirudi nyumbani. I love you. Nini? Azania huko. Tusimame. Kesho tutaanza somo. Leo nilikuwa ninalipa kiporo, niliahidi nitakufundisha vita ilianzia wapi. Na utakapokuwa unaleta sadaka utagawiwa karatasi hii tu inayoonyesha mamlaka tulivyoyapoteza, mamlaka tulivyoyapata baadaye. Kwa hiyo shetani alipopata ile position ndiko alikobadilisha historia ya binadamu sana. Kwenye afya, akaweka ugonjwa, kwenye amani akaweka fujo, kwenye upendo akaweka chuki na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wajibu wetu katika Agano Jipya ni kurudisha. Sasa mnakumbuka tulisoma mistari kadhaa jana, ufalme wa Mungu ni haki, ufalme wa Mungu ni amani, ufalme wa Mungu ni furaha, si ndio? Lakini ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa hiyo mtoto wa Mungu asipobeba ile military attitude, hasira takatifu, mtoto wa Mungu asipobeba tabia za kijeshi za fujo fujo kiroho, sio kimwili, kiroho, hawezi kuteka baraka. Ukiwa umesimama, hebu fungua ukiwa umesimama. Nisamee nilisahau kuutaja mstari huu muhimu sana. Fungua Joshua sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Naomba waongezeke wagawaji wa karatasi hapa ili tusichukue muda mrefu wakati watu wanatoa sadaka. Wawe subiri, wawe wanne. Joshua sura ya 13. Sasa hutaelewa vizuri hii mpaka umesoma sura ya kwanza, lakini sasa kwa sababu ya muda hatutasoma sura ya kwanza. Tutasoma sura ya 13. Ila kwenye sura ya kwanza unaona Mungu, usigawe kwanza. Subiri kidogo. Nilisema wakiwa wanakuja mtakuwa huku wawili, huku wawili, itakuwa rahisi. Ukisoma sura ya kwanza unaona wanapewa urithi. Wanaambiwa nimewapa nchi ya ahadi, nchi ya maziwa, nchi ya asali niliyowaidia baba zenu, tangu bahari ya magharibi mpaka ule mto wa Jordan nimewapa. Akawapa na mipaka kabisa. Na akawaahidi hii ni nchi ya maziwa na nini? Na asali. Lakini angalia kwenye sura ya 13 mstari wa kwanza, 1 2 3. Basi Joshua alikuwa mzee na ameendelea sana na miaka yake. Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na umeendelea sana na miaka yako, lakini inasalia nchi nyingi bado kumilikiwa, hatujaiteka. Sio kwamba ulishawapa, ndio niliwapa. Si ni ahadi yako? Ndio niliwapa ahadi yangu. Sasa hivi lazima wateke tena ulichowapa. Ndio. Pale pale baraka yako ilipo kuna Mhiti, kuna Myebusi, kuna Mgirgashi, kuna Mwamori, kuna Mkaanani, kuna Myebusi. Pale pale kwenye maziwa kuna Mhiti, pale pale kwenye asali kuna Myebusi. Lakini eti Mungu anakuambia nimekupa hiyo nchi. Na ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 7, andika mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema ninakupa nchi ya Mhiti, ninakupa nchi ya Myebusi, ninakupa nchi ya Mwamori, ninakupa nchi ya Mkanaani, nchi ya Mgirgashi. Kupata maziwa na asali maidia, geuza majembe yawe mapanga. You have to fight. Kwa hiyo Wakristo wasiojengewa hiyo dhana ya kivita vita, dhana ya simba wa Yuda. Unajua Wakristo wengi tuna ile dhana ya mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo na sisi ni kondoo, ndio ni kondoo. Lakini huyo huyo mwana kondoo ni simba. Kuna saya kwa kondoo, kuna saya kwa simba, kuna saya kwa kuhani mpole na mnyenyekevu, kuna saya kwa mfalme. Kuhani mkuu ni mfalme. Hizo ni attitude mbili, lakini tumejengewa uwezo kwenye moja tu. Hatujateka amani yetu, hatujateka baraka zetu, hatujateka afya yetu, hatujateka uchumi wetu. Tunadhani vitatokea automatically, Bwana atafanya. Tunadhani Bwana atafanya. Lakini kumbuka, walipokuwa kwenye bahari ya Shamu, Mungu alitaka wapite kwenye Shamu, lakini hawakupita. Si kwa sababu Mungu hataki. Musa alikuwa hajanyosha fimbo.
Na hakuna kitu Mungu amefanya Misri mpaka Musa alipomruhusu. Musa amekaa pale, anaona Wamisri wanakuja, akalia, Baba tusaidie Baba. Mungu akasema usinililie mimi. Nimlilie nani? Hii kazi si yangu, ni kazi yako. Umenibembeleza sana kwenda kuifanya, hatimaye nikakubali. Afu leo niko kwenye shida unanikimbia. Ingawa lile jibu limemshushua Musa, lakini mimi limeniongezea ufahamu kwamba umeshika nini mkononi. Usinililie mimi, mkononi una nini? Na fimbo. Kumbuka, hakuna kitu Misri nimefanya bila wewe kuniruhusu. Uliposugua fimbo yako kwenye mchanga, mimi nikabadilisha maji, nikabadilisha mchanga kuwa chawa. Uliposugua fimbo yako kwenye maji, mimi nikabadilisha maji kuwa damu. Uliposugua fimbo yako angani, mimi nikaleta giza mchana. Hakuna kitu nimefanya bila wewe kwanza kuniambia. Sasa kwenye ile Mathayo 16:18 mstari wa 19 unasema mambo mtakayoyafunga nyie na mimi nayafunga. Ina maana mamlaka lazima yaanzie kwa Adam, ndiyo Mungu anatekeleza. Kwa hiyo usipomwambia Baba naitaka ile afya yangu pale, ingawa kwa kupigwa kwake umepona, huwezi rithi. Usipomwambia Baba nataka uchumi wangu pale, ingawa amefanyika maskini kwa ajili yetu tuwe matajiri kwa umaskini wake, utaishia kusoma, hautaonja. Hawa watu wameahidiwa nchi ya maziwa na asali, na Mungu amesema nimewapa kuanzia Jordan mpaka bahari ya magharibi. Lakini angalia lugha, angalia lugha. Anasema umri wako umeenda, bado nchi kubwa imesalia, hatujaiteka. Kumbe kupata ahadi, you have to fight for it. Sasa Mkristo ambaye hajajengewa hiyo attitude ya kivita vita, ataishia tu kusoma ahadi za Bwana. Na isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Nakumbuka tulikuwa tunamwombea mama mmoja na mtoto wake hospitali. Tukiwa shule huko Mbeya, tukatembelea Mbeya hospitali rufaa. Tukaenda kufanya maombi kwenye kitanda cha mama mmoja. Tulipotoka pale, kuna mtu akatufuata akatuuliza, nyie wa Pentekoste? Nikauliza kwa nini? Unajua staili yenu tu ya kuomba. Nikamvuta nje, nikamwambia hebu nieleweshe. Unajua sisi hatuombi hivyo. Nyie mnaombaje? Tumezoea kuomba ile ya upande mmoja tu, ile Baba tunakuja mbele zako, mgonjwa huyu ameteseka sana, tunaomba e Baba ukapate kumponya katika jina la Yesu. Wewe Baba ni mponyaji, na kwa kupigwa kwako tumepona. Baba tunakuamini kwamba utafanya katika jina la Yesu. Amen. Tunaishiaga hapo, si ndio? Ngoja nikutafutie mchoro wake, nitakugawia kesho kutwa, nikuonyeshe tunapokosea. Very important. Wale wa ibada ya asubuhi, hizi ni kama marudio. Kwa tunapokwenda kwenye maombi katika kusali, tunaingia kwenye ofisi mbili kubwa. Ofisi ya kikuhani, unaongea na Mungu kwa upole na unyenyekevu. Ukimaliza kuongea na Mungu, Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba mambo ulikuwa unaomba umepokea. Hapo unatakiwa uvue kanzu, uvae gwanda, uingie kwenye ofisi ya kifalme. Na mfalme haongei na Mungu, anaongea na mlima. Yesu alisema kwenye Marko, mtauambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo kuna saa ya kuongea na Mungu na kuna saa ya kuongea na mlima. Kama ulikuwa unamuomba Mungu amponye mtoto homa, baada ya muda utatakiwa uingie kwenye ofisi ya kifalme. Usiongee na Mungu sasa, ongea na homa. Hapo ndio huwa tunakoseaga. Tunazima engine hapa. Baba, tunakuamini, unasikia kuomba kwetu, tunaomba haya katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Tunaishia hapo. Wakati Biblia inasema kwenye Ufunuo sisi ni ukuhani wa kifalme. Ni ofisi mbili ndani ya muumini mmoja. Sasa hili ndio eneo la vita.
ambalo wengi hatuna maarifa nalo, na ndio maana tumeitenga wiki hii ili ujue kufanya mwenyewe. Amen. Tunataka kukufundisha hivi, wale wanaofanyaga wanafanyaje? Ni kweli tunawapigia simu, tunawategemea ndio, lakini siku usipowapata kwenye simu inakuwaje? Hivi nusu nusu tu ya usharika huu, ukipiga simu kwa mchungaji, saa ngapi atachungulia daftari ya mtoto wake? Nusu ya usharika huu ukipiga simu, saa ngapi mchungaji atampeleka mama mchungaji kula mwindi wa kuchoma bustani ya jiji? Na saa zingine simu zinaingia zinakuta mama mchungaji kaegemea kifua cha mchungaji, simu bado zinaingia. Ina maana sisi ndio tukae tu tunajibu simu. Msifanye wake zetu wajute kuolewa na sisi. Biblia inasema kwa njia ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, sisi sote tufundishwe, tufundishike, kazi ya huduma itendeke. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo kuna hii eneo la kumiliki ambalo wengi hatujapata maarifa yake. Mungu ametupa wiki, tutajifunza, na tutakapomaliza hizi siku utakuwa tu si kuhani mzuri, utakuwa mfalme mzuri. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usilo liweza? Hakuna. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Hakuna. Je, kuna gumu lolote usilo? Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha,
bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nguvu za giza
Nguvu za giza
zime
zimeshindwa
kwa jina la
kwa jina la Bwana Yesu.
nguvu za giza
Nguvu za giza zimeshindwa
zime kwa jina la.
kwa jina la Bwana Yesu.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa maneno haya. Kiri ushindi wa Yesu wa msalaba juu ya afya. Kiri ushindi wa Yesu wa msalaba juu ya uchumi. Kiri ushindi wa Yesu wa msalaba juu ya amani, amani ya binafsi, amani ya familia, amani ya nchi. Hizi zote ni product za ufalme tayari. Ametubariki kupitia msalaba wa Calvary kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Uchumi wako upo rohoni, telemsha. Uponyaji wako tayari upo katika ulimwengu wa roho, chukua. Amani yako tayari Kristo amekupa, nenda kaichukue. Amuru mabadiliko. Mambo utakayoyafunga yamefungwa, mambo utakayofungua yamefunguliwa.
Baba, jioni ya leo tunasimama mbele zako tukikushukuru kwa kazi ya msalaba aliyofanya Yesu Kristo kwa gharama kubwa pale Calvary, ili kuturudishia vitu tulivyopoteza katika bustani ya Eden katika ufalme wako. Tusamee pale ambapo tumeplay safe, hatujathubutu kukemea, hatujathubutu kuvunja, hatujathubutu kubomoa, hatujathubutu kuharibu kazi za shetani, tukiamini wewe tu utafanya. Hali umetupa sisi wajibu huo. Tunaomba utusamee Bwana kwa kutokujua, lakini tunakushukuru kwa kusema na sisi na kutujulisha. Tulikuwa hatujui, sasa tumejua. Tunaomba utupe ari na hasira takatifu ya kwenda kufanya vita na falme za giza katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi, ili kurudisha baraka zetu tulipoteza, ili kurudisha amani zetu, ili kurudisha uchumi wetu, ili kurudisha afya zetu, kurudisha position zetu katika jina la Yesu Kristo. Wiki hii ikawe wiki ya mabadiliko, ikawe wiki ya ufunuo, ikawe wiki ya mafundisho, ikawe wiki ya kanuni mpya za kiroho za kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi na maisha ya mafanikio katika jina la Yesu. Naweka watoto wako mikononi mwako. Ninaomba ukafunike maneno haya yote tuliyosikia kwa damu ya Yesu, adui asipate nafasi ya kuyachukua au kuyaiba katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kaendelee kututafakarisha hatua kwa hatua, na maneno haya yazae matunda uliokusudia kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Basi kuna watu walikosa CDs asubuhi na jana jioni, tumeleta tena zile zinazoelezea kuhusu ibada, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na nimeongea ibada kwa urefu wake na faida na nguvu zilizopo katika kumwabudu Mungu sawa sawa. Tumeleta pia na zile CD niligusia jana, asili ya kimungu iliyo ndani yetu. Tulijifunza hapa zamani, asili ya kimungu iliyo ndani yetu, na zile zingine za somo hili, vita vya kiroho, jifunze vita, mbinu za vita, hizo ni